Yo, mambo vipi? Inakuaje? Kama kawaida, it's your boy Mtemi Titus, na unaposikia hii sauti unajua tayari kuna kitu kinakwenda kufanyika kwenye maswala ya michezo, haswa soka. Na leo hii bwana, kuna tukio ambalo liliweza kutokea usiku wa jana. Nazungumzia usiku wa robo fainali ya UEFA Europa League ambayo iliweza kuchezwa kule Ufaransa kati ya Lille dhidi ya Aston Villa. So mtazamaji, hakikisha una subscribe channel ya kwangu. Kitu kikiwa kizuri, make sure una share na washikaji, una share na marafiki zako ili watu waweze kuwa wajanja, eh? Watu waweze kupata ujuzi ama kuweza kujifunza vitu vipya kuhusiana na masuala ya soka. So bila kupoteza muda, acha tuangalie hili tukio ambapo kipa ambaye wengi wamekuwa wakimchukia sana Ufaransa kwa sababu jana kwenye mechi yao Aston Villa dhidi ya Lille aliweza kuzomewa mwanzo mwisho. Nazungumzia kipa bora kwenye kombe la dunia Emilliano Martinez. So bwana Emilliano Martinez alizomewa sana kwenye mechi hii ya robo fainali hapo jana dhidi ya Lille, na mechi ile iliweza kuisha magoli 2-1, ambapo goli la Aston Villa iliweza kufunga kunako dakika 87, yote 9 10. Mechi iliweza kulazimishwa kwenda matuta kwa sababu mkondo wa kwanza Aston Villa iliweza kushinda magoli 2-1, mkondo wa pili Lille wakashinda magoli 2-1, so aggregate 3-3. Na walivyoenda dakika za mazidadi ama dakika za nyongeza bado ilikuwa sare, na hivyo basi ikalazimisha timu hizi mbili ziweze kutenganishwa ama timu moja tu ipatikane kupitia njia ya matuta. Watu wakaenda matuta, na kama kawaida Martinez tunamuelewa, inapofika kwenye masuala ya matuta, huyu mwamba ni hatari, huyu mwamba ni umeme, akaweza kupangua penalti. Na cha kushangaza bwana, alivyopangua penalti, tunajua ni mtu wa masihara, mtu wa kupenda masifa, mtu wa kupenda ushari. Akaenda kule kwa mashabiki wa Lille, hapo tu nyuma ya lango, nyuma ya goli, akaweza kuwafanyia ishara kwamba wanyamaze. Bwana mwamuzi alivyoona mwamba amewafuata mashabiki anawachokoza, akamwonyesha kadi ya njano. Kumbuka Martinez tayari alikuwa na kadi ya njano ambayo aliweza kuipata kunako dakika 39 kipindi cha kwanza. So akaonyeshwa kadi ya pili ya njano. Kama tunavyoelewa, kadi ya pili ya njano, mchezaji anapewa kadi nyekundu na anatolewa uwanjani, anaambiwa nenda akapumzike huko. So bwana Martinez alikuwa anajua ashauza, yani ameuza timu yake, atapigwa kadi nyekundu na hakutakuwa na mabadiliko, itabidi mchezaji avae jezi, avae glavu, aingie mchumani. So bwana mwamba akashika kichwa. Wale wachezaji wenzake wa Aston Villa wakawa pia wao wamechanganyikiwa, wakamfuata refa, wakawa na wanajaribu kumwambia refa, umefanya nini? Mbona hivi? Mbona nani atasimama kwenye goli? So bwana referee akamwambia Martinez, bwana rudi pale, kwa sababu Martinez alikuwa amejaribu kujieleza, anasema kwamba mimi nilikuwa namfanyia ishara ball boy aweze kunipatia mpira. So mimi sikuwa nafuata mashabiki, nilikuwa nafuata ball boy, nimwambie ball boy nipatie mpira. Mashabiki wao walikuwa wanaendelea kutusi kama kawaida ama kunizoma kama kawaida, lakini mimi sikuwa na shida na wao. So mwamuzi bwana akamwambia rudi pale, tuendelee na penalty shootout, tuendelee na mikwaju ya penalty. Martinez akarudi, mikwaju ya penalty ikaendelea na hatimaye Aston Villa wakaweza kushinda. So hii sheria, kuna kifungu kimoja cha sheria kulingana na sheria za IFAB. IFAB ni bodi ambayo inahusika kwenye kubuni sheria za soka. So International Football Association Board IFAB inasema kwamba kuna sheria namba 10, law number 10 kuhusiana na masuala ya soka. Hii ni specially kwa kadi, maonyo, kadi ama ukipenda unaweza zita warnings. So sheria namba 10 inasema warnings and cautions issued to players and team officials during the match are not carried forward into penalties or penalty shootouts. So inamaanisha nini? Kama mchezaji amepewa kadi ya njano kwenye dakika za kawaida za mchezo, Nazungumzia dakika 90, dakika 120. Hizo kadi hazitahusika kwenye shootout ama kwenye matuta. Inapofika hatua penalty, kadi za njano hazitakuwa zinajumlishwa ama zitakuwa zinawekwa pale kwenye idadi. Kwa hiyo penalty shootout mambo yanakuwa tu tofauti. Unapewa kadi yako ya njano, hii inahesabika ya kwanza, haihesabiki ya pili. Haya, hicho ndicho kitu ama hiyo ndio sheria ambayo watu wengi na imani walikuwa hawaijui, na iliweza kutokea jana wakati wa robo finali ya Europa ama UEFA Europa League. Kumbuka Aston Villa atakuwa anachuana na Olympiacos kwenye nusu finali. Bila shaka itakuwa ni nusu finali ya kukata na shoka. Kutoka kwangu Mtemi Titus, sina la ziada. Nikukumbushe tu, bonyeza alama ya subscribe kisha share video hii ili wewe pamoja na marafiki zako ama wale unawapenda wawe watu wa kwanza kupata notification punde tu nitakapodondosha video. Jamani, naomba uzidi kunisupport ili niweze kufikisha subscribers 1000. Au sio bada? Bye bye. Ciao.